Tarehe 2 Oktoba, Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa liliidhinisha kutumwa kwa kikosi cha usalama cha kimataifa ili kudhibiti ghasia za magenge nchini Haiti. Lakini wiki jana, Mahakama Kuu ilisitisha misheni hiyo baada ya mwanasiasa Ekuru Aukot kuwasilisha ombi la kuipinga kwa msingi wa ukiukaji wa katiba. Waziri wa usalama wa ndani Kithure Kindiki sasa amejitokeza kuwahakikishia Wakenya kwamba mpango huo utaidhinishwa na bunge wiki ijayo kama inavyotakiwa na kifungu cha 240 cha katiba.
That the Kenya Kwanza administration will not take any shortcuts. We will follow the Constitution and the law, and therefore we will be submitting as government the request to the National Assembly and Senate so that they can debate the matter of the deployment of our troops to Haiti soberly, patriotically, and in the interest of our country.
Kindiki pia amepuuza hofu kwamba Kenya itabeba gharama ya kuwatuma maafisa hao. Licha ya misheni hiyo kuidhinishwa na Umoja wa Mataifa, itategemea ufadhili wa wadhamini, kwani sio misheni inayoongozwa na Umoja wa Mataifa.
Our participation in the UN peacekeeping mission in Haiti will not compromise our national security. We have made arrangements to make sure that we don't touch sensitive operational areas and programs that require 24-hour attention. And therefore, the fight against terror, the fight against banditry, the fight against organized crime will not be affected by the deployment to Haiti.
Kufuatia ujumbe wa kiongozi wa genge huko Haiti, Jimmy Cherizier, akiwaonya polisi wa Kenya wasiingie katika nchi hiyo, Kindiki amesema kuwa ana imani kikosi hicho kitafanikiwa kuyadhibiti magenge hayo.
As the minister responsible for Kenya's security, I want to assure the people of Kenya that the way in the past Kenyan soldiers and Kenyan troops have succeeded to bring peace in many countries around the world, even this time round, we are going to succeed in Haiti.
Wiki iliyopita, viongozi wa upinzani kutoka chama cha ODM waliwasihi wabunge kutoidhinisha misheni hiyo. Lakini Kindiki amewataka wabunge kuzingatia umuhimu wa misheni hiyo bila ya kuingiza siasa.
We want to ask our members of the National Assembly and Senate not to politicize security matters and to discuss the Haiti deployment as a legal obligation and as a matter of the public interest. We will not take any legal shortcuts. We will go the full hog and seek the approval of Parliament.
Muriel Adhiambo, Runinga ya K24, Nairobi.